Tunaendelea na mdahalo wetu hapa kwenye Super Sato. Bila shaka tukiwa tuna mdahalo mkali. Jioni leo tulikuwa tunazungumzia kuhusu nini, Lulu?
Tunazungumzia, je, utajuaje kwamba jamaa ama mke wako anakupenda kama sijakosea?
Ama mume kwa yoyote yule. Na mada hii mtazamaji imeletwa na arafa moja ambayo iliweza kutumwa hapa na imeweza kutumwa na Clara. Clara anatoka Kisumu, anasema mimi nimekuwa na mwanamume huyu kwa muda wa miaka miwili sasa. Wakati mwingine atanipigia simu, wakati mwingine hatanipigia simu. Wakati mwingine atanichukua nipeleke out, wakati mwingine atanichukua nipeleke out. Nimekaa nikingoja siku moja aje aniambie lolote la maana, lakini hajaniambia lolote. Je, ni yuko ama hayuko?
Wajua kipimo cha mapenzi si mambo ya simu tu. Manake wajua inahitajika tukiwa mbalimbali bado tuwe tuna imani ya kwamba tunapendana.
Naam.
Lakini tatizo la mapenzi ya leo, tukiwa mbalimbali ule uaminifu ndio unapotea zaidi. Na unapotea kivitendo kwa wengine, na kwa wengine unapotea ndani ya nafsi yake tu. Anakuwa na wasiwasi, anasema mwanamume yuko peke yake. Unajua ni kama vile kuna bwana mmoja alikuwa anaoa, alafu yule shemegi yake akamshauri yule mkewe ambaye ni dadake ya kwamba usikubali siku hata moja mumeo asafiri, hata kama ni safari ya kazi, na aende bila wewe. Sisi waume tuna mambo mengi. Sasa unaona ushauri kama ule mama Msafwari, sidhani kama ni ushauri mzuri. Maanake unamfanya huyu dadako yeye ni mwanamke na wewe kakake ni mwanamume, na anakuangalia anaona unazungumza kitu kuhusu waume kiujumla ambacho sicho. Kama wewe ukisafiri kikazi unakwenda kufanya mambo yako, ni wewe. Kwa hivyo usitie kila mtu katika hicho chama cha kuwa akisafiri nje ya kazi anakwenda kufanya vituko vyake. Sasa
Mkala, kulingana na hii arafa, huyu hajaolewa, ni mambo ya boyfriend girlfriend.
Nimejaribu tu kuijumlisha kwa sababu kitu ambacho yeye anakizungumzia ni kuwa hana imani na huyu mtu wake. Unanielewa? Yaani haifai kupigiwa simu ndio iwe kipimo cha mapenzi. Haifai kutumia ujumbe ndio iwe kipimo cha mapenzi. Unanielewa? Yaani yatakana hata kama situmii ujumbe lakini nahisi ya kwamba tupendana. Yaani kama vile uende shughulini tuseme. Hiyo safari umekwenda shughulini, ukiketi kwenye ile shughuli, mumeo si lazima umgande sako kwa bako kama ambao waigizaji wa filamu.
Yeye yuenda kwa wanaume wenzake.
Waelewa? Si lazima. Yuweza akaketi kule na waume wenzake, lakini hamna kuna time kambi mnakumbushana kwamba nipo na wewe upo. Sasa unampiga jicho na yeye anakutizama, unamkonyeza kidogo, alafu mnatabasamu, utasikia mtu anamwambia wewe tuzungumza na wewe, angalia mkeo kule. Lakini watu anacheka na shughuli inaendelea vizuri. Lakini ni katika ile hali ya kumkumbusha kwamba nipo na bado nakupenda. Hiyo pia ni ishara ya upendo.
Naam. Naam, Bi Msafwari, dalili za mume wangu kwamba hanitaki tena ni dalili za aina gani? Nitajuaje kwamba hanipendi tena?
Lazima utajua kwa vitendo. Kama kwa mfano alikuwa akija nyumbani mapema, kila chakula pamoja, utamwona anaanza kubadilika, haji kwa wakati, utamwona kila wakati yuko speed. Unamwona tu akitoka, utajua kwamba huyu mtu ana jambo nje. Lakini pale mwanzo watu wanakuwa wako sawa sana. Ikibadilika kidogo, ukiona mtu akiwa ameanza shughuli nyingi ama masafari mengi, utajua kwamba kuna shida. Na kama kwa mfano Mombasa, waweza kushtukia bwana amekuambia kwamba mimi nimesafiri nimeenda Nairobi, hata hayuko Nairobi, yuko Mtwapa. Kwa hivyo haya mambo kama hayo huwa yanatokea kwa waume. Akwambia ameenda mahali kama ni safari ya mbali, lakini yuko pale pale Mombasa, lakini yuko mahali Mtwapa, hatoki nje, hafanyi chochote. Siku zake zikisha ataingia kama kwamba ametoka safari na alikuwa yuko hapa hapa pale pale, kama kwa mfano ni Mtwapa. Hayo ndio
Mbona mtu asimwambie mwenzake? Mbona mtu asimwambie mwenzake sikutaki? Badala ya kuwa wanaonyesha vitendo.
Basi hivyo hivyo ndivyo wanavyofanya. Hasa hapo wewe mwenyewe utaelewa kwamba huyu hana haja na mimi. Utaona tu kwa vitendo. Zile safari tu zikizidi sana, zichunguze zile safari ni za aina gani. Kwanza kwa mfano nitawapatia mfano. Kuna mama alikuwa wako nyumbani majirani, nguo zao wanavaa uniform, wakivaa nguo zinafanana. Basi mama mmoja anafanya kazi na mwingine ni housewife. Yule housewife akashika mimba. Yule mama wa kufanya kazi akashika mimba. Nyinyi mwajua vile Mombasa watu wakijifungua wanatunzwa. Yule mama ambaye ni housewife wa yule bwana akamshughulikia sana yule mwanamke alipojifungua. Hata wakiketi na nyumbani na bwanake hajui kabisa kama huyu ni mwenzake. Basi siku nyingine yule bwana akawa tu ni haya masafari tu anamshtua yule mama. Masafari tu. Siku hiyo bwana akaaga yuenda Nairobi. Bibi akachunguza mpaka akapata basi ni wapi amekata. Walipotoka na basi ya kwanza na huyu mama ambaye alijifungua na yeye akatoka na ya pili. Wakaja wakafika pale mahali ambapo kuna mtu alinongonezwa kwamba tutakwenda hoteli fulani. Yule mama akaenda. Akifika ako na nguo ya yule yule aliyetoka pale Mombasa, yani nguo za fanana. Hasa akifika pale mlangoni aulizia, akifika, mama chukua kizi, nenda.
Akaenda kafungua ile rumu ambayo ameambiwa, akaingia akaketi. Akifika yule mtu aliyempakizi bado hajajua kama si yule mama, maanake nguo zilikuwa zimefanya nini? Zimefanana.
Mfanana.
Mama akaketi akaanza kuchakura, akiangalia mtoto aliyezaliwa, birth certificate na jina la nani? La yule bwana. Sasa yule mwanamke ndo akasema, yani nimeketi na huyu mwanamke miaka 10 nyumba moja, room zaangaliana, kumbe huyu alikuwa ni mke
Mwenzangu.
Mwenzako.
mwenzangu. Basi akatulia pale pale, si wale wakaja wakija wakiingia wanamkuta yule mama ndio yuko hapo amejaa. Akasema basi leo tuambiane nini ukweli.
Ukweli.
Kwa hivyo wakati mwingine waume wakianza kubadilika, na ndio maana kila siku mimi huwa nawaambia huu rafiki wa wanawake, huu rafiki wa wanawake, kikulacho huwa kiko wapi? Nguoni mwako.
Kinguoni.
Sasa usipochunga ukaona kwamba huyu ni my best, ukaona kwamba hakuna lolote, ndio utakuta kwamba kuna vituko ambavyo huwa vyafanywa. Wewe utakuwa unaona kwamba huyu bwana ni wangu kabisa na kila kitu wafanyiwa, lakini miondoko, masafari yanakuwa mengi. Kwa hivyo wakati unapoona masafari yakiwa, jaribu uchunguze haya masafari huwa ni ya kweli, huyu mtu kweli anasafiri na kwenda Nairobi ama yuko Mtwapa. Kwa hivyo ni uangalie bwana anakwenda wapi. Kwa hivyo
Lakini mi naweza kusema pia kitu hapa kwamba ni vizuri umsafishie nia mwenzako, unaelewa? Kumsafishia nia ni vipi? Lulu, umekwenda nyumbani, mumeo akuuliza vipi siku yako imekwendaje? Mbia, nilipotoka hapa nilipita kwa Kanze kidogo, tukaenda Panga kuhusu kazi, nikatoka kwa Kanze nikaenda town, kuna ile nguo yangu ilikuwa nikwenda angalia, alafu nikatoka kidogo nikaenda nunua visnacks, nikaenda zangu ofisini. Yaani wewe ile statement yafaa uiamini moja kwa moja, maanake ukuwepo, unanielewa? Lakini si yuwakwambia alafu mwisho tena useme una uhakika ndivyo ulivyokwenda hivyo.
Kweli.
Unajua, yani mtu atageuka na kutizame ashindwe, sasa nilikuwa nakuelezea ya nini?
Hakuna uaminifu.
Maanake sasa nitakuwa naona nitaanza kukuambia vitu ambavyo wataka kuvisikia wewe. Ukiniuliza vipi siku yako imekwendaje? Ah, nilikwenda kazini nikarudi. Sivyo ndivyo unavyotaka kusikia. Lakini badili nikwambie kweli nilikuja, nilikwenda kazini, nilipotoka nikapita kwa mjomba ofisini, nikamsalimia na nikajulia ile shughuli fulani ya nyumbani, ilikuwa kuna michango takikana, kwa hivyo nikamueleza. Nilipotoka hapo nikaenda hospitali, nikaenda muangalia anti fulani anlazwa, nikamsalimia, nikaja zangu nyumbani. Sasa amekueleza kwa uzuri. Kuliko sasa ukija uketi alafu mgeni yuaja, sasa ndo urongo ushaanza. Amekwenda ofisini akarudi. Huyu yuaja asema, ah, by the way napita hospitali nikaambiwa ulikuwa hapo mapema. Lakini yashtuka sasa maanake hakuyasema hapa. Lakini sasa wewe ndo umeyaleta kwa sababu zile statement zako kila alipokuwa akikueleza wewe ni kama ambaye humwamini.
Uko na mshuku.
Sasa kile kitu najaribu kusema ni we amini kwanza kile kitu unachoambiwa. Alafu kama kuna uongo, kama wewe sikudanganya msafi, uongo huwa unajitokeza tu, huwa haufichiki.
Unajitokeza tu.
Na kuna hao wanaume ambao najua baadhi hampigii mke wake simu na kila siku labda amemblock mke wake mpaka yeye atake kumpigia mke wake. Na wakati mwingine labda mtoto mgonjwa hawajibiki. Na kuna wakati mtoto anataka fees unamzimia simu. Na mnaishi nyumba moja lakini mnaweza pita like a week hamuonani. Hapo kuna mapenzi ama kuna ndoa?
Mwapishana ndani wewe ni kutoka kazini saa
Wiki nzima nakwambia nafanya kazi shift ya asubuhi na jioni.
Yaani Bi Msafwari, huyu mume anazungumza na mkewe akitaka yeye.
Akitaka yeye.
Akitaka yeye hapo hakuna mapenzi. Pale mwanzo walipokuwa ni girlfriend na boyfriend walikuwaje?
Walikuwa wakipigiana simu.
Lazima uangalie kwanza pale hili penzi lilianza vipi. Lakini mambo yakibadilika tutajua tu kwamba hapa mambo, lakini haichukui muda kujua bwana amebadilika. Huwa ni rahisi sana kujua, kwa sababu ukiwa wewe mwanamke kwanza, jambo la kwanza ukiwa wewe ni mcha Mungu, ule uongo hujitoa haraka sana, utajitokeza haraka sana.
Utajitokeza haraka sana.
Ndio maana kila
Yaani mradi wewe mwanamke na wewe si mkorofi.
Si mkorofi.
Ukiwa na wewe pia mkorofi, basi hakuna atakayejua mwenzake.
hata hakuna
Mtaishi hivyo hivyo tu kivurugu vurugu, lakini mko tu.
kabisa. Lakini ikiwa wewe ni mtulivu tena na unaomba, utaona tu jambo limetokezea mpaka utashindwa.
Tumezungumzia sana watu walio katika ndoa, watu wa boyfriend na girlfriend kama huyu Clara aliyetuma ujumbe. Sasa wewe umekutana na huyu kijana, umechumbiana miaka miwili, mara kidogo yapige, mara kidogo hapigi. Hasa katika ile hali utajuaje sasa kwamba huyu kweli yuko nami ama hayuko nami?
Wajua kazi wakati huu kuelewa mapenzi yako namna gani inakuwa ni vigumu sana kwa sababu ya hizi simu. Na hichi kizazi cha sasa ni kibovu, tena ni kibovu sana. Mapenzi hayawi ya mtu mmoja. Ukikuta kama huyu, yani kama kweli ni mtu unayempenda, lazima utataka kumjulia mwenzako hali. Ukiona yafika huyu hapigi simu, nataka nikuambie kwamba lazima kuna njia nyingine. Kwa mfano nenda kwa WhatsApp, utakuta alikuwa saa 7 kamili alikuwa kwa WhatsApp. Lakini wewe umetuma yako haikufanya nini? Haikujibi.
Haikujibiwa.
Utaelewa kwamba huyu mtu hakuna mapenzi, lakini kuna mtu ametoa akachat naye labda kwa mfano na si wewe.
Hakuna mapenzi.
Utaelewa kwamba huyu mtu hakupendi. Kwa hivyo
Huenda ikawa Bi Msafwari Mimi nina shida ya communication. Huwa sipigi simu na sipendi kuchat kwenye WhatsApp.
Kama hupendi kuchat,
Lakini vile Bi Msafwari amesema hii point ni kwamba WhatsApp inaonyesha last seen.
Saa ya ile umetoka
Unaelewa? Sasa mimi nimekutumia ujumbe saa 3 asubuhi na WhatsApp inaonyesha saa 4 asubuhi ulikuwa uko ndani ya WhatsApp na huku ujibu.
Si ndio? Na huku jibu.
Sasa uliingia kufanya nini?
Sasa unaona sasa.
Kuangalia picha.
Uelewa? Manake kando na yote, kando na kuwa kazi ni muhimu na mambo mengine ni muhimu, lakini mimi pia ni muhimu kwako.
Kabisa.
Kwa hivyo hata ukiangalia unajua kama mtu unampenda kikweli na uone kuna jumbe yake, lazima utaijibu ile jumbe.
Kabisa.
Unanielewa? Lazima utaijibu.
Ngoja. Bi Msafwari, umesema kwamba mapenzi siku hizi kujua ni ngumu katika kizazi hichi.
Inakuwa ngumu katika hizi ngumu.
Sasa mtu kama huyu Clara tumsaidieje? Sasa ndo aendelee kukaa ngoje ama ajue kama ameambulia ama yupo?
Sasa asijilazimishe, kwa sababu akijilazimisha anakuwa ni kama anafanya kazi yake.
Kwa hivyo yeye afuate shughuli zake.
Angojee tu. Unajua kuna kitu kingine kinatakana mwanamke naye awe na subira. Angojee aone kama huyu mtu iko serious. Kama huyu mtu iko serious ataelewa. Kama hayuko pia ataelewa. Lakini kwa sasa hata kama nataka kuambia kila mtu anayenisikiza kwamba ikiwa wewe unafikiria kwamba uko na maboyfriend wawili, husemi ukweli na yule bwana ako na kama wewe mwanamke mwenzako atafanya.
Kile unachofanya wewe pia yeye mwenyewe.
Kwa hivyo ukumbuke kwamba kama ni mwanaume unapoanza mpango wa kando, wewe utafikiri kwamba yule mke hataelewa, lakini yule mke ulimuoa kitambo, labda ana watoto wawili, anajua, ako na experience, ataelewa yale mabadiliko, na yeye pia atakuwa na nafasi za kupata bwana mwingine. Na mwanamke akishazaa mtoto wa kwanza, vile amejitunza, mwanamke ndio huwa mrembo kama hakuwahi kuwa msichana. Nasema ule ukweli wa Mwenyezi Mungu, mtu anakuwa mrembo. Sasa hapo ndo wale maboyfriend wa zamani watakuja kupiga hodi waangalie kukoje. Kwa hivyo mabwana wa mpango ya kando, elewa kwamba unapokuwa nao mke wako pia naye yuatongoza. Maanake kila shetani ako na mbuyu wake.
Mbuyu wake.
Utakuta kwamba huyu ana sura mbaya, ni mbaya kwa kuwa muona ni mbaya, lakini kuna mwingine halali halali, kisa ni Bi Msafwari.
Halali kisa ni yeye.
Lakini
Unajua Kanze amezungumza hii ma boyfriend sana. Unajua saa nyingine ni vizuri kama wewe ni msichana na mume unaona ni kama unamtafuta wewe zaidi ya yeye kukutafuta. Pia jaribu unyamaze. Uelewa? Jaribu unyamaze. Manake ukinyamaza na yeye aendelee kunyamaza, utajua wazi ili penzi halipo. Kuliko iwe unamuona Manake unamuona wewe unamzungumzia, wewe ndo unamwamsha, wewe ndo unamjulia hali, wewe ndo unamtafuta,
Huo si ushindani.
hata kisa kile nilikuwa naelezea mambo ni haya haya.
lakini yeye lake ni kujibu tu.
Mkala kidogo kidogo la mwisho mwisho, hebu elezea wale wanaume ambao wako nyumbani dalili ambayo wanaona kwa wake zao
Wana wamebadilika.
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 Wajua mwanamke ukikomaa, mwanamke ni kiumbe ambacho usijaribu kukielewa. Kweli tena. Mwanamke hatabiriki, mwanamume anatabirika. Ni rahisi sana mwanamume kumjua huyu ameanza kupotea, huyu hayupo tena, kuliko mwanamke. Mwanamke kidogo amefichika. Kwa hivyo mwanamke, ndio maana unaona vitabu vya dini vimetoa msisitizo wa kwamba mpende mkeo kwa moyo wako wote, kama vile wale walimu wa dini walivyopenda umma wa dini.
Kabisa. Wote.
Sasa wewe fikiria, kwa nini hakuambiwa mwanamke akupende wewe hivyo? Ni kwa sababu ana mapungufu mengi sana kuliko wewe. Unanielewa? Yani anabadilika hapa na hapa. Hata uweze ukamnunulia nguo mpya mwanamke leo, ukamtoa out na mmefika nyumbani na mkateta.
Akakasirika.
Mpaka ukashindwa ukasema labda nimefanya hivi ndio huyu mwanamke apate kufurahi na afunguke kiupendo, lakini mkifika mpaka unashindwa, 5,000 jamani nimezimwaga hivi ndio napewa asante hivi.
Ati unipende.
Lakini ndio mwanamke huyo. Sasa kwa kiwango fulani lazima ujue huu ndio mzigo wangu na hivi ndivyo alivyo.
Ndo msalaba. Ukweli uongo? Huo kwa mwanamke ni ngumu kumjua.
Lakini Mkala amewaambia hao waume wenzake ukweli kabisa, kwa sababu tumeona wanawake wamekaa, mwanamke amekaa na mabwana wawili, mliona kwenye kisa kilichotokea miaka sijui ni mingapi, hakuna mtu anayejua mwenzake. Hata watu kuja kujua ni mama alikaa na mabwana zake wawili kwa miaka na miaka, lakini yule bwana hajui. Kwa hivyo Mkala amesema si rahisi kumjua mwanamke, maanake mwanamke anaweza kukuonyesha mapenzi akacheka, lakini yeye mwenyewe anajua alificha nini.
Mwanamke anachokifanya yeye.
Lakini wanaume si rahisi, haendi mbali,
Hawajui, hawana siri.
Endi mbali utamgundua.
utamgundua tu,
Utamgundua.
Haya.
utamgundua tena mara moja, utamgundua.
Utamgundua. Ni kama vile
Muda kidogo umetupa kisogo.
kijamii unaambiwa mtoto akiwa amezaliwa, kama mwanamume ametembea nje usimshike yule mtoto. Unaelewa? Sasa kuna wanawake wengine peleleza akiwa
Utamchira.
Utamchira hata bwana.
Hata ambao ukilala
amezaa mwanamume akibisha tu.
Utaona anataka kumpatia mtoto, basi mtoto ankutamani, lakini huwa ni maksudi.
Aone kama
Utaona ambia,
Nataka kumwona nitoka wapi?
utamshika.
ngoja ngoja kidogo, utajua ana tatizo.
Maanake pia nasikia hapa tu wanasikia.
Lakini hebu nikuulize Mkala, hilo jambo siku hizi vijana wa sasa wanalijua? Mimi
Hawalijui.
Wachache
hawalijui,
Maanake pia kuna wengine
sana.
na ndio maana tunawaambia hawa vijana wakitaka kuoa wamtafute Mkala awape ushauri.
nasikia.
Maana ikiwa wewe umeoa mke wako amejifungua leo, huwezi kabisa kutembea na mwanamke wa nje.
Wa nje.
Ukija ukishika mtoto unamchira mtoto, anakaa kama ambaye aliyopakwa poda,
Atakaa miaka kama 4 5
Na tena kuna
anakatika katika ngozi, haeleweki.
hana afya mapungufu.
haya, mtazamaji, shukrani sana kwa kujumuika nasi jioni ya leo hadi wikendi ijayo. Kumbuka basi utakapokwenda nje hakikisha kwamba
Leo mtoto utamchira mtoto, si mama si baba.
haya.
Msije mkamchira mwana wenu akaanza rashes na kukatika katika ngozi ovyo.
Usiku mwema.
Kwa heri mtazamaji.
Yapo na bado yanaendelea haya. Hata kwa kujua kwingi lakini.